Mbeleni Mungu amewekeza kitu hichi, atasaidia akina mama wa Tanzania kwenye eneo la uzazi. Uwe na uhakika shetani anaweza akainua hata wazazi, anaweza akainua ndugu zake kuwa kikwazo kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Ndugu zake anamwambia haya, tuone basi kama tukimua hayo maono yatatimia. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 tutakutana na hicho kisa. Hebu tuangalie ule mstari wa 17 tuone. Anasema hivi: yule mtu akasema, wametoka hapa, maana nalisikia wakisema twende Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Hawa ni ndugu zake Yusufu. Wamezaliwa na baba mmoja, ni ndugu wanaokaa kwenye familia moja. Wanafanya shauri la kumuua. Na sababu ya kufanya shauri la kumuua ni nini? Wakasemazana wao na kwa wao, tazama yule mwota ndoto yu anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitatimiaje ndoto zake. Kumbe hapa sababu ya mashauri kufanywa na ndugu zake na Yusufu ni kwa sababu ya ndoto alizoziota, ni kwa sababu ya kile Yusufu alichobebeshwa. Ukiangalia katika ule mstari wa 9, Yusufu aliota ndoto nyingine, Biblia inasema akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaninamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kumbe hata baba yake naye alimkemea akamwambia, inawezekanaje mimi na mama yako na ndugu zako tukakusujudia? Kwa hili jambo lilisababisha mioyo ya ndugu zake ikajawa na ghadhabu, ikakasirika kwa sababu ya ile ndoto ambayo, kwa sababu ya ile hatima ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, mtoto wako, kile ambacho Mungu amembebesha kinaweza kikusababisha wewe kama mzazi ukawa sehemu ya kukizuia, Mungu asipokupa macho ya kuona ni nini mtoto wako amekibeba. Ni wito wangu tena na tena, kila mtoto au mtu yote ambaye Mungu amekupa neema ya kukaa naye kama mlezi, kama mzazi, una sababu ya kulea ile hatima ambayo Mungu amewekeza ndani yake, ili taifa kwa ujumla likapate kupona. Mungu alibariki neno lake.